Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwa niaba ya serikali tunaendelea kuwashukuru kwa kazi kubwa ambayo vyombo vya habari mnaifanya kwenye kuripoti mkutano huu wa 39 wa SADC. Mimi binafsi kama mwanataaluma ya habari mstaafu niseme tu, kila siku naangalia, natazama na naona kazi yenu. Sasa kwenye lugha ya Kiswahili mtatafuta tofauti ya kuangalia, kutazama na kuona. Lakini nipo hapa kuwathibitishia tu kwamba tunaona, tunatazama na tunaangalia kazi yenu kubwa sana ya kizalendo na ya kihistoria ambayo kwa kweli mmekuwa mkiifanya tangu tuanze shughuli mbalimbali kuelekea mkutano wa wakuu wa nchi na viongozi wa SADC. Kwa hiyo kwa dhati kabisa najua tupo katikati, niendelee kuwaomba tu kwamba tuendelee kutimiza wajibu wetu huo, na siku zote huwa nawakumbusha ule wajibu wa namna nne mpya kwenye vyombo vya habari. Kuna wakati tunakosoana, tunarekebishana, hiyo inaitwa critical role. Lakini kuna wakati vile vile vyombo vya habari vinapaswa kuwa sehemu ya maendeleo, sehemu ya mafanikio. Hizo kwa wale ambao wanahudhuria sana lecture zangu mnafahamu kuna kanuni inaitwa collaborative role na facilitative role. Kwa hiyo niwashukuru sana, wengi mmetekeleza hiyo collaborative role au wajibu mpya huo wa vyombo vya habari, kwamba wakati wa matukio muhimu ya kitaifa kazi ya vyombo vya habari ni kuwa sehemu ya mafanikio hayo. Kwa hiyo hilo mmeliplay vizuri, na mimi sijui, lakini naamini kamati itaona namna gani ya kuwapongeza japo kwa vyeti tu kwamba mmeweka historia baada ya miaka 10 na kitu mmeshiriki kwenye tukio hili. Mimi nafikiri cheti ni muhimu zaidi, kwamba unakaa na ukumbusho. Kwa hiyo limepita hilo. Sasa tumeona pia tukutane. Nafahamu jana juzi mmekuwa mkipata briefing kutoka kwa wataalamu mbalimbali wa SADC. Nimeona mmepigwa dozi ya nzito kuhusu masuala ya viwanda, biashara na masuala ya organ ile ya ulinzi na usalama pia kwenye masuala ya SADC. Kwa niko mbele yenu kwa kifupi tu kuwajulisha matukio machache ya siku kadhaa zijazo kuelekea mkutano wetu wa wakuu wa nchi, wengine wanasema wakuu wa nchi, serikali na wafalme wa nchi za SADC. Na moja kwanza ni kwamba ratiba yetu inaendelea kama mnavyofahamu. Leo Tanzania imekabidhiwa rasmi uwenyekiti wa kamati ya baraza la mawaziri wa nchi za SADC rasmi, na mlikuwepo Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi amepokea kwa heshima, unyenyekevu na bashasha kiti hicho, na sisi tutakuwa tunaongoza shughuli mbalimbali za baraza hilo la mawaziri la nchi za SADC kwa kipindi cha mwaka mmoja ujao. Na leo jioni tunaamini ratiba itakwenda hivyo. Mheshimiwa Waziri pia atakuwa na briefing nanyi kuwaeleza ajenda muhimu ambazo sasa mawaziri na makatibu wakuu wamezijadili katika siku mbili zilizopita. Sababu makatibu wakuu walianza na leo mawaziri wameanza. Kwa kuna ajenda ambazo zimepitishwa. Naamini kwamba jioni ya leo mtakuwepo, atawapa hiyo briefing yeye mwenyewe. Lakini mbali ya mkutano unaoendelea leo wa mawaziri, mnafahamu mkutano wetu wa kilele wa viongozi utakuwa ni tarehe 17. Mmeita kilele, mimi hiyo sikubali sana, lakini ndio hivyo hivyo. Utakuwa tarehe 17 na tarehe 18. Lakini kabla ya tarehe 17 na 18 naomba kuwajulisha matukio yafuatayo. Kuanzia kesho shughuli zinazidi, moto unazidi kushika kasi kwenye kuelekea mkutano wa wakuu wa nchi. Kesho tutakuwa na matukio makubwa niseme mawili, moja au mawili. Kwanza, kesho tarehe 14 Agosti Mabalozi wa Tanzania takriban 42. Mnafahamu tunao mabalozi wetu wanaiwakilisha nchi yetu kwenye mataifa mbalimbali duniani, Afrika na mabara mengine. Sasa hawa mabalozi wetu kwanza tayari niwajulishe wapo nchini na wao watakuwa sehemu ya kushiriki na kujionea historia ya nchi yetu ikiwa mwenyekiti na vile vile ikiwa mwenyeji wa mikutano ya SADC. Kwa mabalozi wetu takriban 42 kutoka mataifa mbalimbali na ambao kiitifaki kwenye huu mwaka mmoja kwenye hizo nchi zao watakuwa pia wao ni wenye viti wa kamati za mabalozi wa nchi za SADC. Hawa mabalozi wetu wa nchi mbalimbali wako hapa tayari Tanzania, na kesho watakuwa na tukio muhimu sana ambalo naamini baadhi yenu mtashiriki. Wanakwenda kutembelea mradi wa kihistoria ambao kwa sasa naomba mchukue jina jipya. Kuna kitu kilikuwa kinaitwa RHPP, Rufiji Hydropower Project. Sasa rasmi niwatangazie kwa sasa tuna kitu kinaitwa JNHPP, Julius Nyerere Hydropower Project. Kwa mabalozi wetu hawa takriban 42 kesho wanakwenda kutembelea mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere ambao mnafahamu upo eneo la Rufiji, na baadhi yenu naamini mtashiriki. Kuna itifaki itafanyika ili muweze kushiriki, wachache, sio wote, kwa sababu ya logistics za kwenda kule. Kwa hiyo hawa ni mabalozi kama neno lilivyo, wanaiwakilisha nchi yetu duniani. Kwa hiyo lazima waone, na wengi mnafahamu wamekuwa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima wapite kidogo waone Tanzania inavyobadilika, Tanzania ya Magufuli, Tanzania ya Watanzania inavyokwenda kasi. Kwa hiyo wanakwenda kujionea ili sasa pamoja na mradi huo na mingine ambayo tutawapa ratiba baadaye, wakirudi kwenye nchi zao, maana tunajua kwenye diplomasia kwa sasa kuwa balozi sio kusaini tu mikataba au kufanya lile tukio maarufu sana la kunywa chai na kahawa. Mnafahamu kwamba mabalozi wetu wanafanya diplomasia ya uchumi. Kwa lazima waelewe miradi tunayoitekeleza, waone watafanya nini kwenye diplomasia ya uchumi kuleta wawekezaji zaidi. Kwa hiyo ziara hii ya kesho ni ya kihistoria, na kama nilivyosema wengi wenu mtashiriki. Lakini kesho pia hatujamaliza. Tanzania itampokea rais wa kwanza katika viongozi wanaokuja kwa ajili ya SADC. Kesho tuna ugeni kutoka Afrika ya Kusini, ndugu zetu hawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika ya Kusini atakuwa ni kiongozi wa kwanza katika nchi za SADC kuwasili. Lakini yeye anawasili kwa mambo makubwa mawili. Anakuja kesho jioni, kesho tarehe 14 Agosti, kuanza ziara ya kitaifa, tunaita state visit. Yeye atakuwa na ziara ya kitaifa ya siku 3 na itaanza kesho jioni mpaka tarehe 16. Lakini tukio moja muhimu kwake na la kihistoria sana kwa nchi yetu ni kwamba Mheshimiwa Rais Ramaphosa pamoja na shughuli nyingine rasmi za kikazi atatembelea eneo la kihistoria mkoani Morogoro linaitwa Mazimbu, ambako wapigania uhuru wengi wa nchi za kusini mwa Afrika walikaa, waliishi, wakati ambapo nchi yetu ikitekeleza mchango wake mkubwa na usiosahaulika wa kusaidia ukombozi wa bara la Afrika. Kwa hiyo kama nilivyosema kwenye briefing yangu ya kwanza, kwa viongozi wengi wa kusini mwa Afrika, mkutano huu si tu ni SADC, wanarudi nyumbani. Sasa wengine mtauliza kumenoga au hakujanoga? Lakini wanarudi nyumbani. Nyumbani kwa maana ya mahali ambapo ilikuwa historia yao. Na leo mmemsikia waziri wa Namibia amemaliza muda wake kwenye baraza la mawaziri la nchi za SADC, amesema yeye binafsi aliishi hapa na alijulikana kwa jina maarufu sana la Mama Swapo. Kwa ni viongozi wengi katika nchi hizi wanarudi nyumbani. Tanzania ni kwao, tuliwahifadhi, tuliwasaidia, Na wakati fulani mnaofahamu historia ilitugharimu hata baadhi ya mikoa yetu isipate maendeleo. Kwa hiyo tumshukuru kwanza Mheshimiwa Rais Ramaphosa, ametupa heshima tukiwa nchi ambayo tumetimiza wajibu wetu kusaidia pia ukombozi wa ubaguzi wa rangi kule. Kwa hiyo ameamua yeye atakuwa wa kwanza kufika nchini na atafanya ziara yake kwanza rasmi ya kitaifa pamoja na mazungumzo na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini tarehe 16 yeye atatembelea kufanya ziara ya kihistoria, kujifunza, kujionea na kupata ukumbusho wa kule tulikotoka. Kwa hiyo atakwenda Mazimbu Morogoro hiyo tarehe 16. Baada ya hapo atashiriki kama kawaida na viongozi wengine. Kwa hiyo hiyo ni ziara ya kitaifa ya Mheshimiwa Rais wa Afrika ya Kusini. Lakini mnafahamu tarehe 15 kesho kutwa, bado tunaendelea kukumbushana kwamba Mheshimiwa Rais wa awamu ya tatu Mzee Benjamin Mkapa atakuwa na mhadhara, na ule ni wawazi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Bado hakuna mabadiliko. Kwa hiyo juzi nilisema kama unataka kupata uzoefu na uzeefu kuhusu masuala ya SADC, basi hiyo ni fursa ya kwenda kujifunza. Kwa mtu ambaye alikuwa afisa akawa wakapanda mpaka kuja kuwa waziri, maana Mzee Mkapa alianza kama sisi sote mwanahabari tu, na yeye anaandika habari. Kwa hiyo anaifahamu SADC kuanzia nyuma kabla ya SADC. Miaka ya 70 akiwa mwanahabari tu, baadaye akapanda mpaka kuja kuwa waziri na msaidizi muhimu wa viongozi wetu. Anafahamu mengi yanayohusu historia ya SADC. Kwa mjadala wake uko pale pale, nimeona kuna mkanganyiko, wengine wanasema kesho, wengine kesho kutwa, lakini taarifa rasmi ni kesho kutwa. Mjadala uko pale pale wa Mzee Mkapa. Lakini kama ninavyosema, hii mikutano yote ni maandalizi kuelekea tukio kubwa la mkutano wenyewe wa 39 wa wakuu wa nchi, wafalme na viongozi wa serikali mbalimbali za SADC. Kwa niko hapa tena kuwathibitishia SADC itafanyika mkutano mkuu ule wa viongozi tarehe 17 na 18, na hivi tunavyozungumza akidi imeshafikiwa. Akidi imeshafikiwa. Nchi zote za jumuiya hii ya SADC zimethibitisha kushiriki, na zipo nchi moja au mbili ambazo wanamalizia itifaki, aidha watakuja viongozi wakuu au watatuma wawakilishi. Lakini kwa maana ya kuthibitisha nchi nyingine zote, yani kwa maana hizi 16, nchi zote 16 zitakuwepo Dar es Salaam, na wamefanya hivyo kuanzia mikutano ya makatibu wakuu wote wameshiriki, mkutano wa leo wa mawaziri wote wameshiriki. Na kuna wazandiki fulani fulani walikuwa wanajaribu kuwatagi na kuwatafuta viongozi kuwashawishi labda wasije. Hapana, Dar es Salaam ni nyumbani kwao, Dar es Salaam ni zaidi ya tunavyoiona. Kwa nipo hapa kuwathibitishia pia kwamba viongozi wote wa hizi nchi za SADC wamethibitisha kushiriki kwenye mkutano huo. Sasa nilisema tu kama wanahabari tutakuwa tunawaita mara kwa mara na matukio, naomba muwe tayari kwa sababu matukio ni mengi. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema leo jioni tutakuwa na briefing ya waziri wa mambo ya nje wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti kwa sasa kuanzia leo wa hiyo kamati ya mawaziri. Lakini vile vile kesho, pamoja na ile ziara ya mabalozi, nafikiri mtapewa muda, waziri wa mambo ya uchukuzi, ujenzi na mawasiliano wa Tanzania naye ataeleza mambo mbalimbali kuhusu miradi inayotekelezwa.
Subscribe MCL Digital.